Mtazamaji, karibu tuendelee kutazama yale yanayojiri katika nchi yetu ya Tanzania. Katika ukurasa wa Boniface Anyisire Mwabukusi ameweka picha ambayo inaonyesha mtu ana bandage katika paji lake la uso. Wakili anaandika akisema kwamba jeshi la polisi Tanzania, je, huu ndio utendaji wenu wa kazi? Wakili Mwabukusi anaeleza akisema, nimepokea lalamiko hili kutoka Vwawa wilayani Mbozi mkoani Songwe kuhusu jeshi la polisi mahali pale kumvamia na kumsababishia ajali kiongozi wa Chadema. Anasema, pole na majukumu mheshimiwa wakili. Samahani, mimi ni mke wa mwenyekiti wa Chadema jimbo la Vwawa. Leo mume wangu alikuwa kwenye vikao vya ndani vya chama Vwawa, lakini alipokuwa akiondoka kutoka ofisini ikaja gari ya polisi ambayo ilibeba askari wasiopungua 10. Akapisha ipite, lakini bado wakamfuatilia nyuma, mara wapite mbele, mara warudi nyuma. Baadaye wakapita mbele kwa kasi na kugeza kurudi kwa kasi, wakaigonga kwa mbele gari aliyokuwa anaendesha. Gari imebinduka, wakashuka chini askari 10 wakamzingira, huku wote wameshika bunduki. Tunashukuru Mungu, wananchi wakajitokeza kwa wingi na kupaza sauti zao kuwa endapo mtamzuru mwenyekiti basi na nyie hamtoki hapa. Ndio wakaamua kuondoka na gari lao, huku wasamaria wema wakimbeba mume wangu na kumpeleka hospitali ya Vwawa, maana kapasuka ameshonwa. Wakili Mwabukusi anasema tunafuatilia jambo hili la kikatili kwa ukaribu mno, lakini anahoji akisema, jeshi la polisi Tanzania, je, huu ndio utendaji wenu wa kazi? Baadhi ya wasomaji wametoa maoni yao mbalimbali katika ukurasa huu wa Facebook wa Boniface Anyisire Mwabukusi, akiwemo Bupe Mwamlenga akisema huu ni unyama. Tasi Man United Tasian anasema mpaka tufike Oktoba panahitajika akili kubwa mno. Tukiendeleza kukaza fuvu, kufa ni jambo la fasta. Lakini wengine pia wameendelea kutoa maoni yao katika ukurasa huu wa Facebook wa Boniface Anyisire Mwabukusi katika jambo hili ambalo limejitokeza. Na yupo mwingine huyu anajiita Alani Matias Nzegela, anasema sasa hawa askari walitokaje hapo kama si wananchi wengi wa kibongo ni walegelege tu. Wanasema wakimzuru hawatoki hapo wakati tayari walishamzuru. Ezri James anasema shida bongo tumezidisha maneno jamani, ni muda wa vitendo sasa. Ambrose Mari anasema politics, money and power. Leonard Kuya anasema ila jamani du, sasa mtu ata kama anakosa mtu mmoja ndio afatwe na askari 10 wenye silaha halafu umgonge. Polisi mnatumia sheria gani? Hii nchi vijana tupunguze uoga. Mnara anasema hii nchi ujinga ni mwingi sana, yaani kuna vitu vinakera sana, yaani watu wenye dhamana ya kutulinda wananchi ndio wanatufanya ukatili kila wakati, alafu serikali wananyamazia tu. Polisi wa nchi yetu wengi wao hawana uwezo. Maoni ni hivyo kama unavyoyasoma mtazamaji, ni makali kweli kweli. Rehema Shauri anasema hey, jamani, mbona wingi wa uovu na uonevu umezidi sana? Kwa nini tunasahau kama tu wapitaji tu hapa duniani? Vyeo, wadhifa, madaraka, ukuu, vyote tutavitawala kwa muda tu na wote tutaondoka na kuiacha dunia hapa hapa. Kwa nini ukiwa mpinzani tu unakuwa huna amani kwenye nchi yako mwenyewe? Mungu atusaidie kutoka hapa tulipo kwa mkono wake, kama alivyowatoa wana wa Israeli kwenye utumwa wa ujinga. Duta Sangwe anasema huyu na waziri Mr. Mwakyoma anasema halafu tukisema tunataka Hii mifumo kandamizi wao wanakimbilia mahakamani kufungua kesi za uhaini. Kwa nini tusihasi hii mifumo ya Joy Richard anasema kaka wakili, shida sio polisi, shida ni Jezebel. Dismas Atanasi anasema hii nchi yetu imejaa vitu vya ajabu sana. Yaani jeshi la polisi lenye dhamana ya kulinda raia na mali zao ndo hilo hilo jeshi ndo linatumia nguvu kubwa dhidi ya raia na mali zao. Why? Lutufyo Benedict Mwampamba anasema hawa watu huu nyama mbona wanatia hasira sana? Kwa nini wanatuona kama kuku? Kwa nini wanachokoza watu kiasi hiki? Aloisi hapa anasema hivi mambo haya yataisha lini? Nchi yetu inakosa amani, tatizo kubwa ni polisi, yani kila tukio wanaambiwa ni wao. Marwa Peter anasema natamani ningekuwa hapo ningehamasisha jambo. Mary Kiando anasema Watanzania bwana ni pilipili hoho tu. Messi anasema wafute mfumo wa vyama vingi, kibaki chama kimoja. John Bosco anasema Tanzania utakuja kuwa kama. Rehema Mwabukusi anasema hao wananchi wangewapiga tu hao. Ni Mwageni anasema Watanzania tuache upole sana. Mtazamaji, maoni ni mengi kweli kweli hapa katika ukurasa wa Facebook wa Boniface Anyisile Mwabukusi, ambapo wananchi wengi kimsingi wamechachamaa kweli kweli katika maoni yao baada ya chapisho hili la wakili Boniface Anyisile Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook, huku akionyesha picha hii ya mwananchi ambaye inaonyesha ana bandage katika paji lake la uso. Mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kutokana na chapisho hili la Boniface Mwabukusi ambaye amebandika picha hiyo, lakini ujumbe ambao ameupata kutoka kwa raia kutoka huko Vwawa mkoa wa Songwe, huku yeye akihoji, je, jeshi la polisi Tanzania, huu ndio utendaji wenu wa kazi? Bado hajathibitika kwamba je, ni sahihi maoni ambayo yametolewa na mwananchi kwamba huyu mwananchi amepigwa ama gari lake limegongwa na hao polisi ama la. Lakini hii ndiyo Tanzania. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako katika comment selection ya Nyikani TV Africa.